Jina langu Ame Hamisi Haji, mkazi wa Kidoti Migombani. Tangu kuyapata maradhi haya hivi sasa miaka 15.
Waje mpaka pale ulipata kujihisi.
Iliponianza nilihisi kukojoa sana, kukojoa na kunywa maji kwa wingi. Kucha moja naweza nikakojoa au ya mara 50 pamoja na kucha na kutwa hiyo. Kwa hivyo nilipojigundua hivyo nilikwenda kwa dokta. Dokta marehemu Dokta Mtwanapo aliweka hospitali yake kidogo cha kujisaidia saidia watu. Akanielekeza, akaniambia kwamba we moja kwa moja ushaanza kujiwa ni tatizo la maradhi ya sukari. Kwa hivyo nakushauri uende hospitali ya Kivunge. Nikajiendelea kwenda Kivunge, nikapata usahihi kwamba tayari nishaathirika kwa maradhi ya sukari. Nikaendelea kupangiwa miko kule Kivunge, nikaendelea na miko hata ikashindikana, nikaanza kutumia vidonge. Baada ya kutumia vidonge, lakini ikawa hali bado haijakuwa nzuri, nikaanza kutumia shindano. Mpaka leo natumia shindano, mwaka wa 10 sasa hivi kutumia shindano. Athari iko, jinsia haipo, halafu macho ishaharibika kwa kifupi. Kunikabili hasa ganzi kwanza ninayo hiyo, nayo changamoto inayonikabili. Halafu kwa upande wa vyakula zaidi navyo vinanisumbua sana kutokana na hali ya kiuwezo. Vyakula kwa upande wangu mie una shida sana, kwa sababu ninao familia hawapunguki kama watoto wana, jumla yangu kuishi na watoto 8. Sasa hivi chakula kwa kweli kinasumbua, haizuru wa ndugu ninao, lakini kwa kifupi mawasiliano kidogo kutokana na hali na vyoo vile vile magumu. Kwa sababu unaweza kukaa wiki hatujaonana hapa ndipo.
Wako hapa shamba, wako mjini.
Wako hapa hapa shamba, atokee mtu anaye huruma zake anigee kama shilingi 5,000, 3,000, ndio tunavyoishigia hivyo. Upatikaji wa dawa, shindano mimi napata, lakini vidonge vingine kama vya pressure au vingine navyoandikiwa kama vya gazi naweza nikapata aina moja tu, kama inaweza kupata shindano basi ile za vidonge vya pressure nketa dirishani hakuna. Sasa ule usumbufu naupata kutokana na hali sivimiliki moja kwa moja. Maana kama hivi sasa nilipangiwa tarehe 28 kesho kutwa niende hospitali, lakini jana nishamaliza vidonge na nishanunua mara 3 baada ule muda niliopangiwa Kivunge haujafika, lakini hivi naishinda kuvimiliki. Maana hivi leo ndio ninavyokuambia tarehe 28 niliopangiwa ni wasili, basi nishamaliza na sina vya kuzipata
Na hivyo vidonge vinaweza vikafika kiasi gani labda?
vidonge kutokana na hali. Maana mimi hununua mara 3 kutokana na ile hali, lakini hasa vidonge kama napangiwa vya mwezi mzima, basi huna ni pale shilingi 15,000. Kuja madokta kama hapo hospitali hapo uende wakaangalie, kwa sababu tatizo hili gumu na kubwa, kwa sababu mimi kule Kivunge kila tarehe ikifika napopangiwa na kwenda kuta mabadiliko makubwa tu. Yani watu naonda nikawakuta kila tarehe ninaofika mie wengi wanaongezeka. Kwa kweli kila mtu kanataja muda wa mapata yale maradhi, nikiwaeleza mimi ule muda anastajabia sasa. Maana yake utafikia miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja, lakini mimi naambia 15 hivi sasa bado naendelea na maradhi. Changamoto ya hospitali.
Hospitali.
Hospitali changamoto, mimi kwa kweli yani shindano napata, lakini vidonge vinanishinda. Alafu changamoto ya madokta. Dokta wanakuja saa 3.
Na sisi hapa tunaondoka saa 12, tunakuwa hatujala chochote. Hata tukimaliza matibabu kumfika daktari karibu ya saa 4. Ukishapata hicho cheti cha kuandikiwa dawa kwenda kadirishani, basi hata ukazimiliki saa 6. Na changamoto hii tumeieleza siku nyingi sana kwamba ni afadhali tupe dokta alale pale pale ile siku ya Kliniki atuwahi asubuhi mapema, lakini naona linashindikana.
Kliniki.
Serikali tusaidie kwanza tupate dawa za uhakika na kwa wakati. Isiwe kuna kwenda dirishani wewe huna chochote halafu wewe unaandikiwa dawa hakuna na hali yako huna kitu. Tupate dawa kiuhakika na dokta tupate wa uhakika, kwa sababu tunaye Maalim Hamisi kanafika siku zote kwenda lalamika daktari, kenda chukua, maana yake kana kwenda chukua tu tena, kwa tunavyopata tabu ku daktari, maana wakati unakuwa mkubwa, halafu dokta hapana uhakika. Tunaletewa tu dokta kanatuuliza sema swala ya mwatibiwa vipi. Sasa sisi tunaona ajabu, tupate dokta kiuhakika.